Yes, big shout out sana kwako ambao unafuatilia MB Mia ya MbeyaYetu TV. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe hapo pembeni, utaona alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele na kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Big shout out sana kwa wale wote pia ambao wanadropisha comments zao hapo chini kwenye comment section na kutushauri chochote kile ambacho ungependa tuweze kukiweka sawa na kila kitu kiweze kukaa fresh. So big shout out sana kwako kwa sababu ni moja ya watu ambao wanafanya tukupe vile vyote ambavyo vina ujazo, alafu inakuwa mbuya sana. Hii ndio place pekee ambayo unapata nafasi kusikiliza story zote ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo kama kawis. Hii ndio zone pekee pia ambayo inakufanya wewe kuweza kupata elimu, burudani pia at the same time. So kama vipi, stick around ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa moja wa washikaji pia ambaye unapata nafasi ya kupata vitamin story zote, au vipi? Bada moja ya mchongo ambao una trend kwa sasa ni zile clip za video ambazo zinaonekana kwenye Instagram ambazo zinamuonyesha mwanadada wa kuitwa Sister Fei, moja ya kinadada ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja ya vitu ambavyo vilimpa trending kwa wakati husika ilikuwa ni kuwa na mahusiano na moja ya vijana ambaye alikuwa anaonekana ana umri mdogo kushinda yeye, na almaarufu watu wengi wanapenda kuita Vibentene. And that time alikuwa na date na jamaa ambaye alikuwa anaitwa All Star, lakini baadaye ikasemekana kwamba mahusiano kati ya Sister Fei na All Star yamekata na kila mmoja akaamua kufanya mbishe zake, though walituonyeshaga pia picha kwamba ameshafunga ndoa ya Kiislamu na ni mke na mume, lakini final ni kwamba kila mmoja ameamua kufanya mbanga zake na maisha mengine kuendelea pia. Sasa hapo katikati ni kwamba watu wakaona mbona Sister Fei amekuwa kimya, lakini final kuna clip za video ambazo zinamuonyesha yuko na Petit Man wa Kuache, mmoja wa washikaji pia ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na baadaye pia na wenyewe wakapigana chini na kila mmoja kuanza kufanya mbanga zake, though walifanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Taraj, lakini kila mmoja akaamua kufanya mbishi zake na maisha mengine kuendelea pia. Sasa kuna hizo clip ambazo zinaonyesha watu hao wawili wako pamoja, kati ya Petit Man pamoja na bidada kuitwa Sister Fei, na ni katika pozi ambazo baadhi ya wataalamu mambo wanasema inawezekana ikawa ni mahusiano mapya au new couple in town kati ya bidada kuitwa Sister Fei pamoja na mnyamwezi kuitwa Petit Man wa Kuache. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vina trend sana kwa sasa. Nimepita kwenye kurasa ya Instagram pia ya Sister Fei, nimeona ameweka clip hiyo ambayo inaonyesha wamelala chini kujizulia, alafu wanaangalia kama simu hivi, na ni pozi fulani hivi za kimahaba pia. Na wataalamu wa mambo wanasema inawezekana ikawa ni kiki inatengenezwa kwa ajili ya project mpya labda Sister Fei, lakini wengine wanasema inawezekana pia ikawa ni mahusiano kweli mapya kati ya Sister Fei pamoja na mnyamwezi kuitwa Petit Man wa Kuacha. Na kupitia hicho kiclip ambacho amekiposti Sister Fei kwenye kurasa yake ya Instagram, amesindikiza na caption ambayo inasema ya nini kujibana bana yani, au vipi? So ni full kujiachia. So ni moja story ambazo sasa zina trend. Nimeona comments nyingi sana za Wanyamwezi walisema okay, kwa hapo ambapo amejiweka Sister Fei kidogo umri sio mbaya sana, hawapishani hivyo kihivyo. Lakini kwa upande wa Petit Man wa Kuacha nikawa jaribu pia kupita kuangalia kitu gani ambacho jamaa ameweka, sijaona chochote ambacho ameweka at that time. So ngoja tuendelee kuona kitu gani ambacho kinaendelea kutrend na kitu gani ambacho kinaendelea kutokea kati ya Petit Man pamoja na Sister Fei. Ni project mpya ambayo inakuja au ni couple mpya ambayo tayari imetengenezwa kati ya Petit Man pamoja na Sister Fei. Asante kwamba umesikiliza MB Mia MbeyaYetu TV. Asante kwamba tayari umesubscribe. Asante pia kwa kwamba umebonyeza alama ya kengele na kupata notification pale ambapo tunapandisha story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi naitwa B45. Tembelea kurasa yangu ya Instagram, andika BFORTYFIVE, alafu ni follow pale, tuendelee kupiga story nyingi zaidi, iwe mbuya kinoma noma.